Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo insha Allah tabaraka wa taala tutaangalia raf'ul fi'li al-mudari'i, kuirufaisha fi'lu al-mudari'. Darsa zilizopita ilikuwa tunaangalia nasbu al-fi'li al-mudari'i, tukasema kuwa nawasibu za al-mudari'i ziko 10, lakini wanachuoni wameziweka katika mafungu matatu. Kuna ambazo zinanasibisha fi'l mudhari'u binafsiha, tukaona kuna an, kuna lan, kuna kaina, idhan. Hizi zinanasibisha mudhari'u zenyewe bila kupitia kitu chochote. Tukasema kuna kitendakazi kingine ambacho chanasibisha fi'l mudhari'u kupitia an, yani yenyewe haina uwezo wa kunasibisha mudhari'u mpaka ipatikane kitu kisaidiane na hicho kitendakazi kunasibisha mudhari', tena kwa njia ya jawazan au kwa njia ya jawazan ambayo inafaa kitajwe, na pia hiyo an inafaa itajwe au isitajwe. Nasema kuna ile lamu inaitwa lamu ta'lil. Lamu ta'lil ni katika nawasibul fi'l mudhari', lakini haiwezi kunasibisha yenyewe mpaka ipitie an. Kusema ji'tu li adrusa, ay ji'tu li an adrusa, ni lamu ta'lil. Tukasema pia fungu la tatu kuna vitendakazi ambavyo vinasibisha fi'il mudhari'u kwa kupitia an, lakini ujuban, ile an haitakiwi idhihiri, ipo lakini haitaji. Miongoni mwa hizo ni fa'u sababia, ni hatta, ni wawu almaiya, na au maana ila au illa, na viko vitendakazi 4 kwa 10 jumla. Tuposema sauraji'u durusi hatta afuza, hatta afuza asili yake hatta an afuza, lakini ile an haitakiwi kuitaja ili ni faulu. Kwa hiyo hapa hatta imenasibisha mudhari'u kwa wasita wa an ujuban, yani an ipo lakini haitaji wakati wa matumizi, labda kuonyesha tu kwamba asili yake itakiwa ije hivi, itajwe hivi, lakini haitaji katika jumla. Na tukaja upande wa pili tukasema ikiwa kitendo kinanasibishwa pia inafikia wakati kijazimishwe. Inakuja awamilu au amil ambaye badala ya kumfanya mudhari'u awe ni mansubu sababu ya lan, sababu ya idhan, kaina na wengineo, anakuja amili mwingine ambaye kazi yake ni kujazimisha. Tukasema aljazmu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni sukun, ikiwa katika fi'lu sahihi, lam yadhhab, lam yatakallam, lam yashrab. Ama ikiwa ni fi'li ambayo ni mu'talul akhir, utajazimisha kwa kuondosha ile harfu ya illa, lam yarmi, lam yakhsha na lam yad'u. Kwa yad'u lam yad'u, yakhsha lam yakhsha, ayarmi lam yarmi. Tukasema vitendakazi hivi ambavyo vinajazimisha kwa ujumla wake viko 18. Kuna ambavyo vinajazimisha fiili moja na ambavyo vinajazimisha fiilaini. Lakini shekhe hapa ametupa vichache tu ambavyo vinajazimisha, atupa lam na la nahia na in ashartia. Lam ambayo inajazimisha fiili moja na la annahi ambayo pia inajazimisha, na akatupa na in ambayo inajazimisha fiili mbili. Tukaona mfano in taftah nawafil alhujrati yatajaddad hawauha.
Kuna 15 hajatutajia. Kwa nini? Kwa sababu kitabu chetu amekitunga kulingana na mustawa wetu. Lakini Allah akituafikisha tukiingia kitabu cha pili atakuja kupanua huu mlango wa jawazim na nawasib kwa upana wake. Sasa baada ya kuyamaliza hayo, tunakuja katika asili ya mudhari'u inakuwa ni marfuu. Ile nasib kunasibishwa kujazimishwa ni baada ya kuingiliwa na vitenda kazi. Ama ikiwa hakuna vitenda kazi vinavyonasibisha au kujazimisha inakuwa nini? Marfuu. Ndio rafu alfi'l mudhari'i, kuirufaisha fi'l mudhari. Wakati gani utairufaisha? Itakapoepukana na vinavyonasibisha au kujazimisha. Ambavyo vinavyonasibisha tumeviona huko mwanzo, kujazimisha pia tumeviona. Sasa ikiwa hakuna kimoja katika hivi, mudhari'u lazima ifanyaje? Ifanye marfu. Yaani una yadhhabu, sio sema yadhhaba au yadhhabe, alafu hakuna kinachojazimisha. Hakuna lan yadhhaba au lam yadhhab. Lazima ije yadhhabu Muhammadun ila madrasati. Ama ikiingia lan yadhhaba Muhammadun ila madrasati. Ikiingia lam yadhhabe Muhammadun ila madrasati. Haviko vinavyonasibisha au kujazimisha, inabidi ufanyaje? Urufaishe. Sasa ikiwa fi'li yako ni sahihul akhir, utairufaisha kwa dhammatun dhahira. Ikiwa ni mu'talul akhir, utairufaisha kwa dhammatun muqaddara. Ikiwa mfano ni yadhhabu, dhamma dhahira. Ikiwa ni yajri, dhamma muqaddara. Ikiwa ni yakhsha, dhammatun muqaddara. Ikiwa ni yad'u, ya dhammatun almuqaddara. Kwa hiyo rafu alfi'l mudari, kuirufaisha fi'l mudari. Al-amthila: tatiru alhamama. Kabla ya hii mifano yetu, nini maana ya arrafu? Arrafu huwa taghayyurun makhsusun. Arrafu ni mabadiliko maalum ambayo alamatuhu, ambayo alama yake ni dhamma. Arrafu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni dhamma. Arrafu huwa taghayyurun makhsusun alamatuhu ad-dhamma. Rafu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni dhamma, imma dhamma dhahira au dhamma muqaddara, tegemea na pale utakapoikuta hiyo mudhari itakapokuwa kule mwisho. Kwa hiyo tutarajia kuwa muda wa kuwa turufaisha kitendo na unataka useme ni marufuu, tutarajia kuta dhamma mwisho wa kile kitendo. Al-amthila: tatiru al-hamamatu, anaruka njiwa manga, anaruka njiwa. Yaudu almusafiru, anarudi msafiri. Tasiru suhubu au tasiru suhubu, yanatembea mawingu. Yanzilu almataru, inateremka mvua, inanyesha mvua. Yathuru alghubaru, linatimka vumbi. Yahkumu alqadhi, anahukumu qadhi. Vitendo vyetu ni tatiru, yaudu, tasiru, yanzilu, yathuru, yahkumu. Hapa vilipo vyote ni mudhari'u, na kwa bahati nzuri ametuletea vile ambavyo vyote alama yake ni dhamma dhahira. Kwa nini hakutuingiza kwenye dhamma muqaddara? Kwa sababu kitabu cha pili tayari akabainisha kwa upana wake kule. Kwa hiyo kija tatiru ni fi'lu mudhari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasibi wal-jazimi wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Al-hamamatu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa hiyo hiyo tairufaisha kama kawaida. Ama swali tu la uchokozi, tunataka tupate mudhari madhi ya tatiru, yaudu, tasiru, yanzilu, yathuru, yahkumu. Yote mbele.
Tatiru maadhi yake inakujaje? Tara. Yaudu, ada. Tasiru, yanzilu, yathuru, yahkumu, hakama, si ndio? Kwenye mudhari tumesema kazi nyepesi, unatafuta herufi ya mudhari unaiweka pale, kisha unafuta kufuata masharti yaliyotakiwa, unatengeneza mudhari. Swali jingine, kwa nini hapa imekuja tasiru suhubu na wenzake wote imekuja ya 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 ya?
الصحف لفظ من التأنيث.
Na
أي لفظ من التأنيث.
nasema jina la kike.
الصحف.
Hii ni jamu, utajuaje kwamba ni la kike au tuseme tasiru? Na utajuaje kwamba jina la kike au la kiume ili tuweze tasiru tuseme yasiru? Yaani utajuaje yani eh? Na jamu taksir. Mfradi yake ni sahaba tu sahaba wa sahaba tu. Kwa hiyo maana yake ishakuwa ni jina la kike, na huku mwanzo kwenye mudhari utaweka taa, yatadhhabu Aisha, tasiru asuhubu, tadhhabu albaqaratu, taakulu Aisha, kama hivyo, kwa sababu ni nani? Ni mwanamke. Yaani ikiwa tendo limetegemezewa kwa muannath, ikiwa tendo limetegemezwa kwa nani? Kwa muannath, walazimika kitendo kianze na tau ya kike. Wewe toka hapo. Kitendo kianze na nini? Na tau. Ukishaona kwamba wataka umzungumzie Aisha ndio kala au kalala au kafanyaje, kitendo chako lazima kipate nini? Alama ya kuonyesha kwamba aliyefanya ni nani? Ni mwanamke. Kama ni taakulu, maana yake unaweza kuweka huko mwisho Aisha, ndio nataka umzungumzie Aisha tu, huko ni taakulu Aisha. Muhammadun takuwa ni yaakulu Muhammadun. Kuhakikisha kuwa jina ikiwa mtendaji au kitendo kimetegemezwa kwa nani? Kwa muannath, lazima kitendo kipate nini? Alama ya kike, kwa sababu aliyefanya ni nani? Ni mwanamke au ni jinsia ya kike. Sahihi. Albahthu al-af'alu fi al-amthilati al-mutaqaddima, vitendo katika mifano iliyotangulia, kulluha af'alun mudhari'a, vyote ni vitendo vya mudhari'a. Wa idha ta'ammalnaha, idha ta'ammalna awakhiraha, tukizingatia mwisho wake, wajadnaha marfu'atan, tavikuta vitendo hivyo ni marfu'atan. Fama sababu rafi'i, nini sababu ya rafi'i? Asababu anna hadhihi al-af'ala, sababu ni kwamba vitendo hivi lam yataqaddamha shay'un, halikutanguliwa na chochote, min al-adawati allati, miongoni mwa vitendakazi ambavyo tujibu nasbaha, ambavyo vyapasa kunasibisha vitendo hivi, hakuna. Au tujibu jazmaha, au vitendakazi ambavyo vinalazimisha au vinalazimu kujazimisha hivi vitendo. Sasa kwa sababu hakuna, walidhalika irtafa'at, ndio maana vitendo hivi kwa nini marfu. Fakhuluha min adawati nasbi, kule kuepukana kwake na vitendakazi vinavyonasibisha, wa adawatu jazmi, na vinavyojazimisha, sababu rafi'i, hiyo ndio sababu ya nini? Ya kurufaika vitendo hivi. Alqaida ambayo itakiwa ihifadhiwe, tumesahau kusikiliza muda mrefu, mwisho mwisho tutakumbushana. Yurfa'u al-fi'lu al-mudari'u, inarufaishwa fi'lu al-mudari'u wakati gani? Idha lam tasbiqhu, pale itakapokuwa haikutanguliwa adatun, na kitendakazi, min adawati nasbi, miongoni mwa vitendakazi vya nasbi au aljazmi au jazmi. Hapo utafanyaje? Utarufaisha. Ndio maana kabla hatujaingia katika hii darasa tulitoa mukadima mfupi kumbushana vinavyonasibisha na kujazimisha, ndio tuingia katika nukta hii, ili ujue kwamba nikisema yadhhabe utaambiwa hebu taja kitu jazimisha kitu gani.
Yaakulu, hebu tuambie sababu ni ipi? Kwa nini sema yaakulu na hakuna lam, hakuna lan? Maana yake itakuwa umekosea. Kwa kitendo unakirufaisha pale ambapo hakuna kinachonasibisha au kujazimisha. Mshawishi. Mzima. Kofia umesahau, si ndio? Alafu nichukue, nenda ukachukue. Ndio. Kwani hakuna? Ndio. Aina al-af'al al-mudari'ata Hamisi na pia kofia inahitajika. Mzee shaivua kwako. Aina al-af'al al-mudari'ata al-marfu'ata fi al-jumal al-atiya, ainisha vitendo vya mudari'a ambayo ni marfu'a katika jumla zinazokuja, wabayini sababa raf'iha, kisha bainisha sababu ya kurufaishwa kwake. Utasoma kitendo kisha utabainisha. Naam. Namba moja, nani atusomea haraka haraka tusipoteze muda?
يود علي أن يلعب بالكرة.
Yawaddu aliyu au aliyun. Kwa nini ismu hujaifanya aliyun? Masa aliyu. Lazima tanwini iwepo. Kama kuna sababu za kukosa tanwini tazibainisha huko mbele, si ndio? Yawaddu aliyun an yal'aba bilqura. Aina al-fi'l al-mudhari' al-marfu'?
يود
Ma sababu raf'iha au raf'ihi? Ma sababu raf'ihi? Li'annahu
لأنه لم تسبقه أداة من الأدوات الجازم جوازم من الأدوات أداة
adatu lam tasbiqu adatu min adawati
لم تسبقه أداة من أدوات
aljazmi.
الجزم أو النصب.
Sahihi. Kiarabu ni hicho hicho, sio kubadilisha. Naambia nini? Yashuddu al-atfalu al-habla. Yashuddu al-atfalu al-habla. Aina al-fi'l al-mudari'u al-marfu'?
يشد.
Kwa nidhamu sasa hivi simka mkaniibia. Naam. Bado tayari ananyosha mkono. After
يشد
yashuddu. Ma sababu raf'ihi?
لخلوه عن أداة من أدوات النصب والجزم.
Likhuluhi min an-nasib wal au unaweza kusema ya dawati. Utaangalia tu waziri atakavyo kuruhusu. Na ukumbuke tuna fakhuluha min, manake khala nataada na min. Maana hapa juu fakhuluha min, manake mtu anaweza kuambia mimi nasema ni an, unamfungulia albahth. Kwa kwenye bahth nimesoma fakhuluha min, hakusema an. Itajarurihi min sio an. Ma dalilu ala dhalika albahth. Dalili sio lazima qala Allah wala qala Rasul. Yani dalili asili yake ad-dalili maana yake ni al-murshid, kitu kinachokuongoza katika unachoki kizungumza. Tuko sawa? Kwa hiyo ukisema dalili yako ni ipi ya kwenda, unamwambia barabara yangu ni hii, kwa bin asbati nafika kule nakunja hivi. Unamwambia qala Allah, unaambia dalili hii. Nini maana dalili kilugha? Ni al-murshid, kinachokuongoza. Kwa hiyo nikisema likhuluhi min, manake inaonyesha kuwa fi'li khala inataadda na nini? Na min. Dalili ni ipi? Narudi. Wa likhuluhi min an-nasib wal jazim. Nafikiri pako wazi cho Kiarabu. Kwa hiyo tutamtajia tu ni hii, alafu cho Kiarabu itakuwa ni siri yako sasa. Ili msahau sahau baadaye nikiuliza baada ya kukamata. Naam. Dhahabat ila shajarati kay dhahabtu ila shajarati kay astadhilla bidhillaha. Aina al-fi'l al-mudari'u al-marfu' huna? Ma fi, la yujad fi hadhihi al-jumla. Naam. Al-kalbu la, lakini takiwa msomo wenyewe nasaidia.
الثور يحرث الأرض.
Al-kalbu au الثور.
يحرث الأرض.
Aina al-fi'l al-mudari' marfu'?
يحرث.
Ya haruf. Naam. المثال الخامس.
الكلب يحرس المنازل والمزارع.
Alkalbu yahrusu almanazila walmazari'a. Aina alfi'l almudari'? Yahrus, sahih.
وعليك أن تسمع النصيحة.
عليك أن تسمع النصيحة. أين الفعل المضارع المرفوع؟
تسمع.
مرفوع. مضارع hapa ni marfu, hapa ni mansub. Marfu ipo? Naam. Tamkeni msitegee wazee. Kila mtu ana haki ya kusoma.
أحب الولد الذي يحرص على نظافة ثيابه.
Uhibbu alwalad alladhi yahrisu ala nadhafati thiyabihi. Aina alfi'l almudari'u?
يحرص.
Yahris, sahih.
الأكل الكثير يفسد المعدة.
Al-aklu al-kathir yufsidu al-ma'ida. Al-ma'ida ni ile mashine ya chakula huko ndani. Aina al-fi'l al-mudari'u?
يفسد.
Yufsidu, sahih. Naam. Ya Umar.
يسقط الورق.
Angalia huko.
يسقط الورق.
Angalia kwako ni ya au ni ta?
تسقط الورق.
Kwangu ni auraq, na kwa wenzangu nafikiri ni hivyo hivyo. Kwetu naona ni auraq, cha kwako tu ndio ni waraq.
الورق.
Pia hata hilo kwako halipo.
الورق.
Yaani
تسقط أوراق.
nafundisha iseme. Tu.
تسقط الأوراق أشجار.
Kwetu hakuna alif na lam.
أما
Kwenye al taifna.
طيب. تسقط أو أوراق. تسقط أوراق أشجار في
Umeondoa kwetu kuna alif na lam kwenye ashjar, al ashjar.
أوراق أشجار.
Tasqutu awraqul ashjari,
أوراق أشجار.
Unganisha.
أوراق أشجار. أوراق الأشجار في خريف. في الخريف.
Fil kharif. Tasqutu awraqul ashjari fil kharif. Aina al-fi'l al-mudari'?
تسقط.
Tasqutu.
يستفيد الإنسان من قراءة الكتب.
Yastafidu al-insanu
من قراءة الكتب.
min qira'ati al-kutubi. Aina al-fi'l al-mudari'?
يستفيد.
Yastafidu. Kwa nini hapa imekuja tasqutu awraqul ashjari fil kharif au tasqutu, hakusema yasqutu?
الأول
Al-awraqu jam'u, si ndio?
جمع
Hii ni jamu taksir, lakini jamu ikisha ilishafia katika jamu, katika matumizi kunatumia taanith, kwa sababu wanasema kila jamu ni muannath, kila jamu ni muannath. Ilishakuwa imekuwa jamu, lakini jamu ambayo haitoingizwa katika hukumu ya muannath ni jamu ya wanaume. Jaa almuslimun, tabakia hivyo, sio jaat almuslimun. Yadhhabu almuslimun, kwa sababu ni wanaume, nabakia yadhhabu, sio tadhhabu. Ilishakuwa ni ya wengi ya vitu vingi au watu au wanawake, inapewa hukumu ya nini? Ya taanith. Kwa hiyo ndio kaja tasqutu awraqul ashjari fil kharif. Al-kharif ni kipindi miongoni mwa vipindi vinne vya mwaka. Vitatu ni vipi? Na vipindi vinne: ashitau,
الفصل.
alfaslu ni darasa,
صيف.
asaifu, naona. Kwa hiyo lidanganya sana huko. Kipindi ni fasli, ukarekebisha huko. Kwa hiyo tuna asaif, ashitau na alkharif. Cha nne arrabi'u. Tuna arrabi'u, alkharif, ashitau na asaif. Vijana tukiuliza umesahau, kosa la jinai. Yaani natakiwa unase, bora ukiandike sehemu ukiimbe. Neno lisikupite yani. Sawa? Ashitau, asaifu, alkharifu na arrabi'u. Na asante sana.
Atmim aljumal alatiyata biwad'i fi'li mudari'in marfu'in fi al-amkinati al-khaliya. Timiza sentensi zilizokuja kwa kuweka fi'li mudari'i tena marfu'u katika sehemu ambazo ziko wazi. Namba 2, atmim aljumal alatiyata, timiza jumla zinazokuja biwad'i fi'li mudari'in, kwa kuweka fi'li gani? Mudari'i marfu'in fi al-amkinati al-khaliya, katika sehemu zilizo wazi. Mimi nitakutafsiria, nitakusaidia kwenye tafsiri, lakini mudhari uangalie ambao ni munasib, sio unaweka tu mudhari mudhari, si ndio? Alfallahu, mkulima. Alqutn, pamba. Wakati kuja alqutn itakuja alqutn kwa sababu itakuwa ni mafuulu bina.
يحصل.
Alfallahu yahsudu alqutna, sahih. Alqittu dash dash alfa'arata, paka panya.
القط يأكل الفأر.
Alqittu yakulu alfa'arata. Alhallaqu dash dash ash-sha'ra, kinyozi nywele. Naam.
الحلاق يحلق الشعر.
Alhallaqu yahliqu ash-sha'ra. Atajiru dash dash albunna, mfanya biashara buni au kahawa. Naam. Sahibu mawjud. Naam.
يبيع.
Atajiru yabi'u albunna. Almar'atu, kupiti sababu mwenyewe. Almar'atu dash dash aljagwata. Almar'a ni mwanamke, aljarrata ni chungu, ile vile viungo vya udongo vyote nini? Yale madudu makubwa yale ya kuwekea maji ya mtungi, aljarrata mtungi. Andika maana. Shaandika tafsiri yake. Andika kabisa.
المرأة حملت الجرة.
Almar'atu hamalati aljarra, haiweza kuwa jarra lolote ile, bora useme tunadhi, maana kubwa, tafute kikeri. Almar'atu hamalat aljarrata au tunadhifu aljarrata. Naam, kwangu imefutika kidogo.
الوزن.
Aliwazu dash dash fi nari. Aliwazu ni yule bata mzinga, ni bata huyu, wale wanaopenda sana ku dash dash kwenye mto. Dakhala fi nahar au yusbih, kuogelea,
يصبح أو يصبح.
yasbahu fi nahari, anaogelea. Albustaniyu ashajara,
يقطع.
yaqta'u ashajara. Alwaladu dash dash almisbaha, mtoto taa.
الولد أوقد المصباح
Alwaladu awqada, yuqidu awqad, mudhari'
أو يوقد المصباح.
yuqidu almisbah. Alkhadimu almaidata, mfanyakazi meza, yamsahu almaidata. Albintu dash dash alwarda,
تشم.
tashumu alwarda. Ndio kazi zao, ndio. Kawin khamsa jumalin tabtadi'u kullu wahidatin minha bifi'lin mudari'in marfu'un. Tengeneza sentensi tano ambazo zina faida, inaanza kila moja na fi'il mudhari ambayo ni marfu'. Inaanza tuanzie hapo Hamisi. Tuanzie. Anaona mwenye darasa mdomo utanuka huko. Tunga sentensi ya mudhari'u. Mudhari usijua. Jumla yani jumla ndio kamili yani. Lakini uanze na kitendo cha mudhari alafu sentensi yako endelee nayo mpaka mwisho.
يذهب محمد
Yadhhabu Muhammadun ila almasjidi. Nafuatia
أتعلم درس النحو الآن.
ata'allamu darsa an-nahwi al-an. Mfano wa pili. Naam.
أتجنب عن القبيح.
Atajannabu anil qabih.
أحب النحو.
Uhibbu an-nahwu au an-nahwa.
النحو.
Sawa. Umar, dauruka al-an. Naona tukichagua kwa vidole wengi wataupatia. Nao. Na mudhari hujaielewa. Twende kwanza.
أذهب إلى المسجد.
Adhabu imesema fiili ziko nyingi.
آكل.
Aakulu au akulu.
آكل. آكل
Akulu ivute. Akulu taama. Isome basi.
آكل الطعام.
Sio a ni a na akulu taama.
آكل الطعام.
Mifano mitano ambayo yatawassatu kullun minha fi'l mudhari marfu, yani katikati ianze na fi'l. Huku mwanzo anza na chochote kama ni jiwe kama ni nini, katikati pawe na mudhari. Sentence yako ianze vizuri lakini katikati pawe na mudhari.
Kwamba mwanzo isianze na mudhari.
Hapa tumeanza na mudhari. Ya masala la pili hiyo jumla yako yatawassat katikati pawe na mudhari. Sasa tafuta cha kuanzia nacho huko. Kama ni fi'li madhi alafu mudhari sawa, kama yawezekana. Anza na jina alafu tafuta mudhari hapo katikati. At-talibu alafu namalizia.
الطالب يحب السفر.
At-talibu yuhibbu as-safara, si ndio? Hata wewe waiandae kesho kutwa, si ndio? At-talibu yuhibbu as-safara. Twende mzee, wewe ni marahi.
الشيطان يوسوس الناس.
Kijana na zubaa.
الطالب.
At-talibu huyo huyo. Al-mudarris Muhammad Ali, wewe mwenyewe pia.
القطار.
Al-qitaru.
البنت تأكل الثمار.
Albintu taakulu thimar.
الشيطان يوسوس الناس.
Ash-shaytanu yuwaswisu an-nas. Naam.
الزيد جاء في الفصل.
Mudhari, ingia mudhari katikati. Azaidu
يجيء في الفصل.
yajiu fi al-fasli. Ngapi? Mitano ishaisha. Haishaisha. Naam. Anza na mudhari mwanzo.
يأكل.
Yakulu tu hivyo hivyo. Na mmeambiwa alete jumla. Tunga sentence yani yaakulu nani si kitu gani huko mbele? Hiyo yaakulu imalizie yaakulu nani? Wewe waitwa nani kwani?
عبد
Abdul Hashim. Yaakulu jitaje mwenyewe basi.
يأكل الطعام.
Abdul Hashim ndio. Manake umeanza utanguza mafuul afu kaja fa'il ambayo inafaa katika lugha ya Kiarabu. Yaakulu Abdul Hashim at-ta'am. Kwa hiyo ya anakula, si ndio? Umeanza na mudhari. Sheikh, iwe katikati mudhari. Mali hata kwangu mmezima ujue. Wewe nimeweka ndege hapo. Inaonyesha kwamba muda huu hata apige nani anipate. Kwa hiyo kwako kama ana mauid na mtu tashindana na
الماضي من المضارع.
katikati na mudhari. Nataka katikati sasa nishamaliza.
Tumeanza tena.
Sasa nachanganya madawa kwani
يأكل البنت.
katikati.
محمد يريد.
Muhammadun uridu. Muhammadun ninataka. Twende labda sikiliza. Ya Muhammad uridu malizia.
Uridu la, hiyo sasa umevuruga.
في الدرس.
Ungeanzia huko ya Muhammadu uridu alkitaba, sitasikaa sawa. Ila sawa uridu fi dars. Rudia tena, weka mambo sawa, tuende zetu.
يا محمد أريد.
Ad-daftar.
يا محمد أريد قلم.
Uridu alqalam. Nataka kalamu. Inaweza nini? Mudhari. Twende.
Kianze nini?
Chagua hasa katika hayo maswali yaliyokuja, chagua ambayo itakuwa ni nyepesi.
Safinatu.
Au na siku za vitabu. Siku za vitabu yani. Tunga ya kwako.
Yabiu Muhammadun yabiu kahwa.
Muhammad yabi'u alqahwa sahih. Yabi'u alkasus. Twende basi.
Uthman yasjudu jum'atan.
Uthmani yazjuru anamfanyia fujo, si ndio? Taja kahawa yake tena.
أرجو التوفيق من الله.
Arju at-tawfiqa min Allah. Sahih. Panatosha, tuendeni kwenye darasa nyingine, tutaja kwenye mazoezi inshallah. Tuangalie darasa nyingine, tunazungumzia kana wa akhawatuha. Kana na ndugu zake. Omar, nakuwa wapi? Nafikiria nini? Sija kusoma mpaka sasa hivi. Sababu nifanye vipimo hapa, naona kila mtu anagusagusa, wewe hata ujaribu. Hapo ni rafiki yako. Takuachia hilo jukumu sana. Kana wa akhawatuha, somo letu ni kana na ndugu zake. Kana ni adatun miongoni mwa adawati ambazo zinaingia katika jumla ambayo tunaita jumla alismia, jumla ambayo imeanza na mubtada na nani na khabar. Kana ni adatun, ni kitendo, lakini wakati huo huo ni kitenda kazi ambacho kinaingia katika jumla alismia ambayo kuna mubtada na nani na khabar. Sasa kana inapoingia sehemu ambayo kuna mubtada na khabar, inabadilisha hukumu za kimubtada na khabar. Ile iliyokuwa mubtada inakuwa marfu'un, ile khabar inakuwa mansubun. Ile ambayo tulikuwa ni mubtada'un marfu'un bi dhamma dhahira, na hii ni khabaru marfu' bi dhamma dhahira, hukumu yake inabadilika kwa sababu ya kana. Iliyokuwa kana ni mubtada ni marfu'un, anakuwa marfu'un vile vile, na yule khabar marfu' anakuwa nani? Mansubun. Maana ni kwamba kana na ndugu zake tarfa'u lisma wa tansibu al-khabara, inarufaisha jina ambayo ni mubtadaa, kurufaisha khabar na kunasibisha nini? Khabar, na zinaingia katika jumla al-ismiya. Maanake kama mlango wa mubtada na khabari umeuelewa vizuri, kana ikiingia wala upati shida. Kazi yako ni kuweka dhamma mubtada na kuweka fatha khabar. Unabadilisha vitu vidogo sana. Na kana kama tulivyosema ni kana ni fi'lu naqis. Tunasema naqis maana yake haitosheki na fa'ili peke yake, haitosheki na marufuu peke yake, haitosheki na mubtada peke yake, lazima ipatikane nini? Ipatikane khabar ndio inakamilika. Nyingine kazi inayofanywa na kana ambayo ni madhi, yani kana na ndugu zake, pia mudhari'i zao nafanya kazi hiyo hiyo. Yani kama kana inasema kana Muhammadun musafiran, ilikuwa Muhammadun musafirun, sawa?
Ikaingia kana, inakuja kana Muhammadun musafiran. Ukipata mudhari yake yakunu Muhammadun musafiran. Ikipatikana amri kun musafiran, ambayo ni anta, kun musafiran. Kwa hiyo kazi ambayo inafanywa na kana, mudhari yake itafanya kazi hiyo hiyo na amri yake kazi hiyo hiyo, na inaingia katika jumla alismia ambayo ni jumla ya mubtada na nani na khabar. Ikiingia inabadilisha hukumu za mwanzo na hukumu nyingine. Ndio maana ahlul ilmi kana na ndugu zake wanaziita an-nawasikh. An-nawasikh inatokana neno an-naskhu. An-naskhu katika lugha ni al-izala, kuondoa kitu, sawa. Sasa nawasikhu manake zinakuja kubadilisha, zinakuja kuondoa hukumu ya kimubtadaa na khabar kuja hukumu nyingine, kwenda nawasikhu al-mubtada wal khabar au nawasikh kwa ujumla wake. Al-amthila, wakisema kana wa akhawatuha, kana ndugu zake kuna swara, kuna asbaha, kuna laisa, kuna nani, wote ni ndugu za nani? Za kana. Na wameitwa ndugu zake kwa sababu wanafanya kazi hii, kazi moja ya kurufaisha mubtadaa, wanasibisha nani? Khabar. Na kingine ambacho ni angalizo kuwa ismu ikiwa ina alif na lam, imma kama ina fatha itakuwa na fatha moja, dhamma itakuwa moja, kasra itakuwa ni moja. Lakini ismu ikiwa haina alif na lam, kama ni dhamma ziwe ngapi? Mbili, fatha ziwe mbili, kasra ziwe mbili. Maana kuna msikia kijana hapa na Ali asema Ali, akusema Aliyun. Maana nataka tuambie ismu hapa haipati nini? Haipati tanwini. Kuna baadhi ya maeneo utakuta Allah akituafikisha kuwa ni wakati gani jina halikubali tanwini. Hizo kanuni zinakuja mbele. Ama sasa hivi ismu kama haina alif na lam, tanwini iwepo. Kama ina alif na lam, kama ni dhamma iwe ni moja, kasra iwe moja, fatha iwe moja. Kisha jingine ambalo tutaliangalia ni ukiwa sasa unasimama labda kwenye kituo unataka usimame, ndio utasimama kwa sukuni. Labda albardu qaris, albardu qaris, ile qarisun maana yake unaendelea. Labda Muhammadun maridun wa Muhammadun wa Sa'idun wa Qasimun marid au marudha kama wako wengi, si ndio? Muhammadun wa Qasim, hapo unafanyaje? Unasimama. Ama ukiambiwa bainisha i'rabu, maana yake unatoa kila kitu wazi. Jaa Muhammadun wa Aliyun wa Sa'idun wa Qasimun, kwa sababu unatakiwa ubainishe, msikilizaji ajue umeishia na kitu gani. Ama ukiambiwa uko kwenye mtihani, unatakiwa unasoma hasa kwenye mtihani, kwa mwisho unasoma kwa nini? Kwa sukuni. Kwa nini unasoma kwa sukuni? Hii ni wakfu. Mwisho wa kitu unasoma kwa nini? Kwa sukuni. Tuko sawa? Sasa kuna baadhi ya maswali yanakuja ya kimtihani mtihani, yaani kuonekana kwamba je, kanuni za wakfu wazijua au huzijui. Al-amthila, mifano yetu inakuja hivi: azihamu shadidun, msongamano ni mkali. Azihamu shadidun, msongamano ni mkali. Rudi upande wa pili, kana zihamu shadidan, kana zihamu shadidan. Huku mwanzo azihamu ni mubtada, shadidu ni habari yake, yote ni marfuani, si ndio? Imeingia kana ile iliyokuwa mubtada, ukiangalia kama utasema imebakia vile vile, lakini hukumu ni nyingine. Yaani dhamma hii ni dhamma ambayo imeletwa na kana, sio ile ya nini, ya mubtada. Kwa sababu gani? Mubtada anakuwa ni marfuu bil ibtidai, kwa kule kuanza mwanzo, si ndio? Na amili wake ni maanawiyun au lafdhiyun? Maanawiyun. Tunasema kule kuanza jina mwanzo wa sentensi inakuwa ni marfuu. Sasa kilichofanya kuwa marfuu ni nini? Ni ile maana ya kule kuanza. Kule kuanza ndio ambako umeweka nini? Dhamma ile ismu. Tuko sawa?
Ama kana sasa kumfanya azihamu kuwa marfuu kwa sababu ya kana. Kwa hiyo kusema kwamba dhamma ni ile ile ya azihamu kwenye azihamu shadidu, na hapa kwa kana azihamu shadidu ni ile ile. Hapana, hii ni dhamma ambayo imekuja kwa sababu ya nini? Kana. Kwa kana hapa ni amil. Amil kamfanya azihamu awe marfu'un na kumfanya shadida awe nani? Awe mansub. Ndio maana tukasema dhamma ya kana zihamu shadidan sio dhamma ya azihamu shadidu. Ile imekuwa ni marfu'un bil ibtidai, hii ni marfu'un kwa sababu ni ismu gani? Ismu kana. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa baina hizi dhamma. Albaitu nadhifun, nyumba ni safi. Kana albaitu nadhifan, imekuwa nyumba ni safi. Kwa hiyo kana kazi yake sana tu inamsifia yule aliyekuwa mubtadaa kwa habari ambayo iko mbele yake. Yaani mfano kusema kana albaitu nadhifan, imekuwa nyumba ni safi. Hii kana inaisifia nyumba kwa nini? Kwa usafi tu. Kazi yake ni kuelezea hali ya huyu mubtada ambaye alikuwa ni mubtada yuko katika hali gani? Kana. Yaani haifidishi wakati wa asubuhi wala wa jioni wala wa usiku. Ni inasifia ile mubtada kwa ile habari yake. Inasifiwa na nini? Na usafi. Sifiwa na nini? Na ule ukali, nini, msongamano ni mkali sana, ni mwingi maana yake. Athaubu qasirun, nguo ni fupi. Huku sara thaubu qasira. Sasa huku sara inaonyesha atahawul kutoka kwenye hali kwenda katika hali nyingine. Sasa hapo pia baada inakuwa na maana nini ya asbaha. Asbaha thaubu qasiran, imekuwa nguo ni fupi. Kwa sababu haijakuwa na mazingira mengine. Mfano kusema asbaha Muhammadun maridan au sara Muhammadun maridan, manake kabla hapo alikuwa nini? Mzima, si ndio? Sara inakuwa ni atahawul min hali ila hali. Lakini hii hapa athaubu qasirun, kana thaubu qasiran, si ndio? Haijaleta mabadiliko yoyote. Yaani haifirishi nini atahawul kutoka kwenye hali kwenda hali nyingine, bali na maana ile ya kuwa imekuwa nguo ni fupi. Ama tukisema sara Muhammadun mujtahidan, kabla hapo alikuwa mvivu. Kwa hiyo sara hapa itakuwa kwa maana ya atahawulu min halin ila hali. Kwa hiyo kahama kutoka katika hali ya nini ya uvivu kuja katika hali ya kujitahidi. Alimetoka katika hali ya ufupi kuwa mrefu. Hapo tunasema inakufidisha nini? Kutoka kuhama kutoka katika hali kwenda hali nyingine. Hiyo sara. Albardu qarisun, baridi ni kali. Sema baridi ikiwa ni kali ni ile ambayo unahisi mpaka kwenye mifupa kama ya penya kwa sababu ya ukali wake. Ndio qarisun, baridi ni kali. Swara albardu qarisa. Kwa hiyo kama unasimama sasa, swara albardu qarisa. So qarisan, qarisan unapita. Ukishasema qarisa, upande wa kusimama katika nukta za namna hii, ile fatha moja inaondoka. Nasimama na nini? Na alif. Yaani ambapo unasimama kwa alifu huwa tanwini inakuwa haipo. Raaitu zaida. Kwenye uandishi ile zaidan, ile dali moja, tanwini inaondoka moja ya juu, kubakia da, zaida, hapo nasimama. Kama unaambiwa iandike kama unavyoisoma, iandike kama unavyoisoma. Zaida unaandika fatha moja afu unaweka nini? Alif kule mwisho.
Huwa anasimama kwa kuvuta.
Kuvuta. Kwa sababu si asili yake kuna fatha kabla yake, unaivuta tu ile. Alkhadimu qawiyun, mfanyakazi ni mwenye nguvu. Laisa alkhadimu qawiya, hakuwa mfanyakazi ni mwenye nguvu. Hii kazi yake ni kukanusha tu, kazi yake ni anafyu, hii laisa. Sawa. Alamilu nashitun, mfanyakazi ni mchangamfu.
Laisa al-amilu nashitan, hakuwa mfanyakazi ni mchangamfu. Na khadim mtumishi, al-amil mfanyakazi wa kawaida. Annahimu maridun, annahimu maridun. Annahimu ni mlafi, bila kila anapofika yeye anarusa. Annahimu maridun, mlafi ni mgonjwa. Asbaha annahimu maridan, sababu ya kule kula sana. Sasa hapa amepambaukiwa ni ile asubuhi, manake hiyo shughuli kaanzia wapi? Usiku. Sasa ameamka ni mgonjwa, hata kutembea hawezi. Tutasema asbaha, amepambaukiwa na nini? Najua. Kwa maana hii inamsifia huyo wakati wa nini? Wa asubuhi. Hii asbaha wakati wa wapi? Wa asubuhi. Inaeleza wakati kabisa kuwa hili tukio lilimpata wakati wa nini? Wa asubuhi. Aljawu mumtirun, hali ya anga, jawu, hali ya anga ni yenye mvua. Asbaha aljawu mumtira, asbaha aljawu mumtira. Kwa hiyo usiku ilikuwa hakuna mvua, ile asubuhi tu wanatumia asbaha. Asbaha al-ustadhu maridan, manake jana tulikuwa naye lakini asubuhi tumesikia amepata nini? Kwa manake ile tunasema anamsifia na tukio ambalo limpata wakati wa nini? Wa asubuhi. Asbaha aljawu mumtira, ukiwa hali ya anga ni yenye mvua. Alamilu mut'abun, mfanyakazi ni mwenye kuchoka. Amsa alamilu mut'aban, sasa hapa ni wakati wa jioni, amechewa na jua, mfanyakazi ni mwenye kuchoka. Azharu dhabilun, ua ni lenye kunyauka. Dhabula alwardatu, limenyauka. Dhabulat alwarda, limenyauka ua. Kwa hiyo azharu dhabilun, ua ni lenye kunyauka, akaingiza amsa. Amsa zaharu dhabila, amsa azharu dhabila, limechewa na jua ua hali ya kuwa limekauka au limenyauka. Alghamamu kathifun, mawingu ni mengi. Adha alghamamu kathifa. Sasa adha ni ule wakati wa duha, saa 4. Ndio maana yake unamuelezea mtu kulingana na kile kipindi ambacho ni jambo limempata. Adha alghamamu kathifa. Sasa adha ni wakati wa duha. Kwa tafsiri tu kwamba yamekuwa mawingu ni mengi. Wakati gani? Umetumia adha kuonyesha kwamba ni wakati wa nini? Wa duha. Ni wakati wa saa 4. Ashari'u muzdahimun, barabara yenye msongamano. Adha ashari'u muzdahima. Kwa hiyo imekuwa barabara ni yenye msongamano. Almataru ghazirun, mvua ni nyingi. Dhalla almataru ghazira. Na tukaandika kivuli. Unaona? Yaani kivuli, mvua nyingi. Kitabu changu kiandika kivuli, si nani? Wewe msaddiq nao. Ndio shida, yani ndio shida ya kutafsiri nahwu. Nahwu itakiwa utafsiri, itakiwa uisome. Sasa wengine walikuwa na tafsiri nahwu, yale maneno kwenye nahwu, dhalla andika kivuli, almataru mvua, ghazira. Sasa hapo si hata, yani hakuna nahwu hapa ni. Kwanza dhalla sio kivuli. Kivuli ni adhillu, sio nini? Dhalla. Hujaizima, sio? Sawa. Mimi mtajisahau, mtazibanja hizi simu sababu inatuvurugia nao. Kwa dhalla almataru ghaziran, dhalla ni wakati wa mchana. Adha wakati wa duha ile saa 4, dhalla ni ule muda wa mchana huo. Asbaha ni asubuhi, amsa ni usiku. Kama hivyo nakwenda nao katika sura namna hii. Labda mtu kapatwa na shida au unataka kumzungumzia wakati wa asubuhi alikuwa katika mazingira fulani, mchana akawa na mazingira fulani, tumia nini? Dhalla. Dhalla alustadhu musafira. Kwa nini? Sababu asubuhi nasikia alikuwa yupo saa 4 yupo mpaka mchana ndio mpaka safari. Wa dhalla almataru ghaziran. Kwa hiyo kwenye tafsiri hasa, kwa sababu ni mchana, sema mvua imekuwa mchana ni yenye kunyesha, au tunasema imekuwa mvua ni yenye kunyesha Lakini kwa sababu inajulikana ni dhalla ni wakati wa nini? Wa mchana. Alghubaru thairun, vumbi lenye kutimka, dhalla alghubaru thaira, hivyo hivyo. Almisbahu muttaqidun, tani yenye kuwaka. Bata almisbahu muttaqida, hii ni usiku sasa. Asbaha ni asubuhi, adha saa 4 ile, dhalla mchana, amsa jioni, bata usiku. Ndio maana imekuja katika ile hadithi kuwa mtu anapoamka asubuhi anaye mikono yake, kwa sababu hajui aina batat yadu, hausema aina asbahat, kutumia bata kwa sababu anajua Kiarabu kwamba bata ni wakati wa nini? Wa usiku. Hajui mkono wake umelala wapi. Kwa bitu maridha, nimelala hali ya kuwa ni mgonjwa. Bata almisbahu muttaqidan, imekuwa taa ni yenye kuwaka, maana yake usiku wote. Kwa tafsiri sio lazima useme imelala, hiyo hiyo imekuwa taa, lakini unajua ni wakati gani. Ndio kitu kikubwa cha kuelezwa kwamba hapa inaelezewa wakati wa usiku. Almaridhu mutaallimun, mgonjwa ni mwenye maumivu. Bata almaridhu mutaallima, wote kwa maana moja. Kwa hiyo upande wa somo letu la tufundisha hivyo kuwakana ndugu zake wanaingia kwa mubtada na nani na habari, ndio kitu kikubwa. Ama upande wa irabu kwa ufupi, kawaida tu, kana fi'lu madhi naqis, azihamu ismu kana marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kana fi'lu madhi naqis, azihamu ismu kana marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Shadidan khabaru kana mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu dhahira fi akhirih. Hakuna tunakatisha kulingana na mustawa. Ama kama utaka kidogo kiurefu refu, kana fi'lu madhi naqis mabniyun ala alfathi tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabara. Kana fi'lu madhi naqis mabniyun ala alfathi tarfa'u al-isma wa tarfa'u al-khabara. Az-zihamu ismu kana marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Shadidan khabaru kana mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kuja kwenye laisa fi'lu madhi naqis mabniyun ala al-fathati adh-dhahira fi akhirih. Unaweza kazi yake ni ipi? Tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabara. Al-khadimu ismu laysa, huko ni khabaru mubtada, huko ni ismu laysa, huko ni mubtada, huko ni ismu laysa, marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Qawiyan khabaru laysa mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa hiyo hapo kwa mukhtasar. Albahthu, kullu mithalin fi alqismi alawwali, kila mfano katika kundi la kwanza, manake kuanzia namba 1 mpaka 16, kundi la kwanza la upande wa kulia. Yataalafu min mubtada'in wa khabarin, kila mfano unatengenezeka kutokana na mubtada na nani na khabar, kama tulivyoeleza kule mwanzo. Wa huma marfu'ani, na mubtada na khabari ni marfu'ani kama alimta, kama ulivyojua kwa mubtada na kwa ni marfu', khabar na kwa nini marfu'. Wa idha nadharta ila alqismi thani, ukiangalia fungu la pili la kushoto kwako, raaita alamthilata ainaha, unakuta mifano ile ile. Ainaha ai nafsaha, sio jicho lake, ainaha, si ndio? Ndio kuna kuta jicho lake, lakini amekosa kuitafsiri kwa sababu bahthi ameona asiingilie, lakini angeandika jicho hapo au ameshindwa akaiacha. Wa idha nadharta ila alqismi thani raaita alamthilata, utakuta mifano nafsaha, kwa maana aina ile ile ambayo imetajwa huku mwanzo ndio imetajwa upande wa pili, na ndio maana ya ainaha.
Iko peke yake tusema ainuha, kwa sababu iko haiko kwenye sentence yetu katika jumla kama hivi. Lakini baada an dakhala ala kullin minha, baada ya kuingia ala kullin, ukikuta neno kullin au kullun kwa maana kullu wahidin. Baada an dakhala ala kullin, ndio maana unasema tanwini usiziache sababu za maana katika lugha ya Kiarabu. Sema ala kulli tayari ushapoteza maana. Wa baada an dakhala ala kullin minha, baada ya kuingia katika kila moja miongoni mwazo ahadul af'ali, kuingia moja nini ya vitendo ambavyo ni kana na ndugu zake. Ni vipi vitendo hivyo? Kana, swara, laisa, asbaha, amsa, awdaha, dhalla, bata. Wa idha ta'ammalta awakhir al-asma'i fi hadha al-qismi, ukiangalia mwisho wa majina katika fungu hili la pili, wajadta al-isma al-awwala, nakuta jina la kwanza marfu'an. Hii wajada na anasema maf'ul wangapi? Wawili. Wajada maf'ul wangapi? Wawili. Ndio maana wajadta al-isma al-awwala marfu'an. Al-isma al-awwala ni maf'ul al-awwal, marfu' maf'ul thani. Wajadta al-isma al-awwala marfu'a, takuta jina la kwanza ni marfu'an fi kulli al-amthila, katika mifano yote. Walisma thani, walisma thania, yani wajadta al-isma athania. Katika Kiarabu ukishaona amili anatumika tena huko chini, usimtaje tena. Wewe unasibisha tu ishara kwamba huko ashafanyaje, ashatajwa. Anasema wajadta al-isma al-awwal marfu'an fi kulli al-amthila, wal-isma thaniya ay wajadta al-isma thaniya mansuban fi jami'iha. Hakutaka kuirudia tena. Utakuta jina la pili hapa ni mansub. Wa dhalla al-mataru ghaziran, bata al-misbahu muttaqidan, asbaha Muhammadun maridan, katika sehemu zote. Wama hadatha hadha at-taghyir illa min dukhul al-af'al al-mutaqaddima, na haya mabadiliko hayakutokea isipokuwa ni kwa kule kuingia vitendo vilivyotangulia. Yani ili Muhammadun musafirun mpaka kaja Muhammad, kana Muhammadun musafiran, sababu ya hivi vitendo. Manake ni nani? Itakuwa awamil, vitenda kazi. Wama hadatha hadha at-taghyir, na haya mabadiliko hayakutokea illa min dukhuli al-af'ali al-mutaqaddima, isipokuwa ni kule kuingia vitendo vilivyotangulia, kana na nani? Na ndugu zake. Fahadhihi al-af'alu idhan, vitendo hivi kwa hiyo sio ile inanasibisha, tadkhulu ala al-mubtada wal khabar, sio ile. Kwa nini sio ile? Sababu hakuna aliyetangulia kusema ndio akajibiwa. Hii ni ile ya kwa hiyo tu ya kawaida ya tabu idhan, ile ya therefore ya kizungu, si ndio? Ndio inayotumika hapa. Fahadhi al-af'alu idhan, sio tadkhula. Sio kuuliza sema kuna idhan inanasibisha. Na idhan ile pia moja katika tofauti yake, idhan ya kule inakuwa na nuni. Idhan inakuwa na nuni sakin. Ile ya inanasibisha nini? Mudhari inakuwa na idhan afu inakuwa na nuni kabisa sakin. Ama idhan hii ya kawaida inakuwa tu ni idhan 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 kwa tanwini. Kwa pia inaweza kusaidia kujua tofauti baina ya idhan ile na hii. Farafu fatarfa'u al-awwala, hivi vitendo sasa, fatarfa'u al-awwala wa yusamma ismaha, inarufaisha jina la kwanza ambalo mubtada itaitwa ismaha, ima ismu kana, ismu sara, ismu asbaha, ismu laisa. Watansibu thania, na vitendo hivi vinanasibisha jina la ngapi? La pili, usamma khabaraha. Inaitwa nini? Habari ya kana, habari ya sara, habari ya asbaha, kama hivyo. Wayamalu almudhari' wal amru, na inafanya kazi mudhari'u na amri min hadhihi al-af'ali amalaha. Yani vitendo hivi ambavyo tumezungumzia sasa hivi, mudhari yake na amri yake vinafanya kazi ya maadhi yake. Kivipi? Kurufaisha mubtada unasema nini? Khabar. Manake lazima tukipata kana yakunu kun ina mudhari na amri, si ndio? Tukija swara yasiru sir, ndio tunafanya kazi. Laisa haina mudhari wala amri.
Asbaha, asbaha, yusbihu, asbih. Sawa? Amsa, yumsi, amsi. Adha, yudhi, adhi. Dhalla, yadhillu, dhilla. Bata yabitu, bit. Kwa hiyo iliyokosa bahati ni laysa peke yake. Kama ni yakunu Muhammadun, yani hapa kana zihamu shadidan, yakunu zihamu shadidan. Swara thawbu qasiran, yakunu thawbu qasiran. Yusbihu an-nahimu maridan, si ndio? Ama ile amri wewe kusema isbih shadidan, labda mwambie mwenzako yusbih mujtahidan, kwamba ukiwa hali yako ni mwenye kujitahidi. Ismu yake umeificha kwenye asbih. Tuko sawa? Bit.
Kuna swali hapo kwenye hizo hayo mabadiliko yanayotokea katika hizo fiili. Kwa mfano tuliposema kama hii kana iliingia kwenye mudhari na amri na nyingine zote tulizotaja isipokuwa laisa. Sasa itakapokuwa katika hali ya mudhari, kwa mfano yakunu, je, itakalokuja mbele itakuwa ni ismu yakunu au yakunu ismu yakunu?
Kama kawaida ismu yakunu, khabaru yakunu, yote inakuwa yani kazi ya iliyofanywa na kana, ismu kana, khabaru kana, ismu yakunu, khabaru yakunu, ismu kun, khabaru kun, yani kazi yake ni ile ile. Ndio maana akakwambia hivi, wa ya'malu al-mudari' wal amru min hadhihi al-af'ali 'amalaha, nafanya kazi yake na maana ile ile pia. Tuko sawa?
Kwa hiyo ikija kun na itakuwa ni fi'lu amri, kana yakunu kun. Kwa hiyo fi'lu itakayofuata kwa mfano itakuja kwa rafa ama kwa
Itakayofuata sio fi'li, ismu itakayofuata itakuwa ni mansub.
ismu itakayofuata
Khabari ismu kana sasa itakuwa pale ndani kwenye kun anta, kun mujtahidan,
kun mutanassib
kun mutanashitan, kun nadhifan, kunu mujtahidina.
kuandama.
Imestiriwa dhamir mustatirun, yani tunasema ismu kun dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Huku ni wafailuhu, si ndio? Labda idhhab wafailuhu dhamirun mustatirun, huku ismu kun dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Na hii ya kawaida nasemaje?
ضمير مستتر.
Wujuban taqdiruhu anta, kama ni wewe kakani huko pako sawa. Ghaira anna laysa, isipokuwa laysa la yati minha mudhari'un wala amrun, laysa haiji amri wala mudhari'u, yani haiji ya si vitu gani wala haiji. Wa idha tadabbarta maaniya hadhihi al-af'ali fi amthilatiha, ukizingatia maana ya hivi vitendo katika mifano yake, wajadta anna kana, utakuta kwamba kana tufidu ittisafa almubtada'i bil khabari fi zaman almadhi. Utakuta kana inafidisha nini? Kumsifia mubtada kwa ile habari wakati uliopita. Yani kana Muhammadun maridan, yamsifia Muhammad kwa nini? Na ugonjwa, si ndio? Kana Aliyun musafiran, yamsifia Ali kwa ile safari. Basi kazi yake ni hiyo tu. Haifidishi wakati wa asubuhi wala wa jioni wala tuko sawa. Yani maana yake haihusiani na wakati. Ndio lugha nyepesi. Wasara tadullu ala tahawul almubtada'i min halin ila halin. Swara inaonyesha katika maana zake kule kubadilika mubtada kutoka hali kwenda hali nyingine. Walaisa tufidu nafya, nafisha an-nafyi kukanusha. Amma asbaha wa amsa wa adha wa dhalla wa bata fatufidu tawqita ittisafi almubtada'i bil khabari, inafidisha wakati wa kusifika mubtada na khabar bisabahi, wakati wa asubuhi, wal masai, jioni, wadhuha, wan nahari, wal laili ala tartib, au mpangilio ambao mfaji umekuja. Kule inasifia kana inamsifia mubtada na ile habari peke yake. Huku na nyongeza kumsifia mubtada na habari wakati wa Asubuhi, jioni, kama hivyo. Tuko sawa. Kwa hiyo hata wewe katika matumizi najitahidi kuwa nataka nimuelezee mtu fulani wakati. Ni wakati gani sasa hivi nataka kumuelezea? Wakati wa jioni natumia amsa. Wakati wa usiku inabidi nitumie bata. Sio wakati wa usiku asema adha. Kana haina shida kwa sababu inacheza kote kote. Unaweza kutumia asubuhi, jioni, lakini kama unataka utumie wakati lazima uilenge na ule wakati ambao ni wakati husika. Tadkhulu kana ala al-mubtada wal khabar. Hapa inatuonyesha kuwa kana mara nyingi au kana siku zote na ndugu zake au kana yenyewe wakati wa kuielezea inapewa sifa ya muannath. Hakusema yadkhulu kana. Umesemaje? Tadkhulu. Lakini kama ni fi'li ya kawaida yadhhab, yarfa'u al-fi'la wa yansibu al-khabar au ya kadha, kwa sababu ni kana ndugu zake inabakia hivi hivi. Kwa imesikiwa kwa Waarabu ikiwa ni kana tadkhulu, ikiwa na wenzake tadkhulu, maana inapata sifa ya nini? Ya taanith, kwa sababu yeye ndio musnadu ile kitendo kategemezo ndiye aliyefanya, kwa anakuwa na nani? Anakuwa ni muannath. Tunajifunza wapi? Tadkhulu kana ala al-mubtada wal khabar. Ametaja kana peke yake hapo, si ndio? Akitaja kana wa akhwatu pia tadkhulu, ishara kwamba ikiwa moja tadkhulu, ikiwa zote tadkhulu. Tarfa'u tarfa'u, tansibu tansibu. Ni kitu lazima tuvizingatie vitu hivi. Lakini ukimsikia mtu akisema yadkhulu kana ala al-mubtada wal khabar, pia hiyo inatakiwa ije tadkhulu. Kwa sababu gani? Ina ni ya kuwa ni kana ndugu zake inapewa sifa ya kike. Hii ni moja tu bana, lazima ije yadkhulu. Rudi kwenye kitabu. Yaani wewe usipate tabu kuhangaika naye kwa sababu bado ni mdogo sasa hivi. Rudi kwenye kitabu. Tadkhulu kana, inaingia kana ala almubtada'i wal khabari, inaingia kwenye mubtada na nani? Na khabar. Fatarfa'u al-awwala, hiyo kana inarufaisha jina la kwanza, ayusamma ismuha. Hilo jina la kwanza itaitwa ismu kana. Ndio nini? Ismu kana. Kwa hiyo unaweza katika irabu ukasema dhalla fi'l madhi naqis tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabar mabniyun ala al-fathati adh-dhahira fi akhirih la mahalla laha min al-i'rab. Sababu pale ilipo unaweza kusema iko sehemu ya rafi mubtada, haina sehemu katika i'rab. Al-mataru ismu dhalla au ismuha, unaweza kutumia ismuha au ismu dhalla, ukitaja moja kwa moja. Al-mataru ismuha, kwa sababu ushaitaja huko wapi? Mwanzo. Ni vizuri zaidi kwa sababu ushaitaja usirudie tena. Al-mataru ismuha marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu dhahiratu fi akhirih. Ghaziran khabaruha mansubun, afu napendelea mpaka mwisho. Ukiona mwenyewe unataladha kuitaja taja, maana unaona ladha kama ilivyokuwa mtu mwingine anataka tu ataje jambo lakini mpaka sema subhanallah afu ndio ataje anachokitaka. Anaona ladha kwanza na nini? Na kumtaja nani? Allah. Katika balagha hilo lipo. Kwa hiyo naamua tu dhalla ismu al-matar ismu dhalla marfu'un, alafu ghaziran khabaru dhalla mansub. Napenda mwenyewe kuitaja taja sawa. Lakini uzuri wa dhamiri na kupisha nini? Maneno yanakuwa mafupi. Ushaitaja mwanzo, tumia dhamiri inarudi kwa yule mhusika tosha. Bora upatikane aanze kutajwa yeye mwenyewe huku dhamiri ipate marji. Si ndio? Ile kurudia ni maana yake bado unatakiwa unajifunza. Lakini kama utaweza kumtaja huku ushamtaja Muhammadun maridun wa huwa mujtahidun kadha, unatumia wa huwa wa huwa huwa peke yake, sababu ushamtaja wapi? Mwanzo. Ni vizuri zaidi. Sentensi inakuwa fupi, yani dhamiri za nini? Sehemu ile itakiwa ikae Muhammadun kakaa huwa. Ipi fupi itakuwa? Sababu Muhammad una maneno mengi, Muhammad anaweza kafika huko, lakini huwa inachukua kaji nafasi kadogo tu. Nasema ambaye itakiwa ingie maneno 20 itaingia 40. Kwa nini? Umebana nafasi kwa sababu ya dhamiri. Kitabuha wala kitabu Muhammad, kitabuhu, kitabu Aisha, kitabuha. Kwa sehemu ya Aisha nzima imechukua ha. Kwa kama ni maneno 60 yataingia sehemu ya 60 itaingia 30 au chini ya hapo, kwa sababu ya matumizi ya nini? Ya dhamiri. Lakini usisahau kutaja mwanzo kama kilivyo, alafu ndio dhamiri zitumike. Na ukumbuke tu kuwa ikiwa ni mudhakkar itarudi dhamiri ya mudhakkar, kitabuhu, muannath kitabuha, daftaruhu daftaruha, waladuhu waladuha, Muhammadani ibna Ali huma, sio Muhammadani tena, unacheza na dhamiri tu. Kwa hiyo itasaidia kurahisisha maisha pia, yakawa ni sio ghali. Kwa hiyo sema isma itakuwa ismu yake. Watansibu thania, na inasibisha jina la pili, wayusamma khabaraha. Jina ni bado ni mudhakkar, unaona? Wayusamma hadha alism khabaraha, unaona? Hakusema watusamma, sababu gani? Ni ismu, ni mudhakkar. Mithlu kana fima taqaddama, mfano wa kana katika yaliyotangulia tuliyozungumza yote, swara wa laisa wa asbaha wa amsa wa adha wa dhalla wa bata. Wa tusamma hadhihi al-af'alu, na vinaitwa vitendo hivi akhawati kana, ndugu zake kana. Likulli fi'lin min hadhihi al-af'ali, ina kila fi'li, ina li kwa maana ina, laka una, lahu ana. Likulli ajalin kitab, ina. Wa likulli fi'lin, ina kila fi'li min hadhihi al-af'ali, miongoni mwa vitendo hivi mudhari'un, ina mudhari'i, wa amrun, pia na amri, ya'malani amala al-fi'li. Hiyo mudhari'u na amri zinafanya kazi ya nani? Ya al-madhi. Illa laysa, kwa nini? Laysa fala ya'ti minha mudhari'un wala amrun, haiji katika laisa mudhari wala nini? Wala amri. Fikiri hapo tutasimama hapa insha Allah tabaraka taala. Unaona mzee anaangalia saa. Amechoka. Stopisha na.
Moja mtani uliza